Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Sasa yako mengi sana ambayo yanazungumzwa na wapo wanasiasa wengi ambao wana yao pia ya kuzungumza. Mmoja wapo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa tamko la kuruhusu mikutano hiyo, yeye alikwenda katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuandika yafuatayo. Moja, alitwiti kwamba tamko la rais tumelipokea kwa mtazamo chanya, lakini kwa tahadhari kubwa. Taifa letu limekuwa na mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya vitongoji na kwenye serikali za mitaa. Narudia, tamko la rais tumelipokea kwa mtazamo chanya, lakini kwa tahadhari kubwa. Taifa letu limekuwa na mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya vitongoji na kwenye serikali za mitaa. Hiyo ilikuwa ni tweet ya kwanza ya Freeman Aikaeli Mbowe. Baadaye akatweet tena, ni sahihi rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria katika taifa letu, ni jambo jema. Akaongeza tweet nyingine kwamba hali kadhalika rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kukwamua, lakini ni dhahiri kuwa mambo yote haya yanahitaji muda, mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Akaongeza tweet nyingine kwamba sheria ambazo zinahitaji kufanyiwa maboresho ni sheria nyingi sana. Jambo la msingi ambalo rais amezungumza ni kwamba uboreshaji wa sheria hizo utakuwa jumuishi na shirikishi, ni jambo la maana. Akaongeza nyingine, tutakwenda kwenye vikao vyetu vya chama kwa ajili ya kutoa mrejesho kwa kile ambacho kimejiri Ikulu, mengine yatafuata baada ya hapo. Na kauli hiyo ya Mbowe kwamba watakwenda kwenye vikao vya chama na kisha kutoa mrejesho, tayari Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshatoa mrejesho, ambapo leo kimetoa taarifa yake kwa umma kikieleza ama kutangaza rasmi tarehe ya kuanza mikutano ya hadhara kitaifa. Katika taarifa hiyo iliyowekwa katika mtandao wa Twitter wa Chadema inasomeka: kamati kuu ya chama ilikutana jana tarehe 5 mwezi wa kwanza 2023 katika kikao chake cha dharura, ilipokea na kujadili taarifa ya mwenendo wa mazungumzo ya maridhiano baina ya timu ya Chadema inayoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na ile ya CCM kwa juu serikali inayoongozwa na makamu mwenyekiti ndugu Abrahamani Kinana. Baada ya kupokea taarifa hiyo na kujadili mwenendo wa mazungumzo na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa, kamati kuu kwa pamoja iliazimia yafuatayo: imeridhishwa na mwenendo wa mazungumzo hayo na hatua ambazo zimechukuliwa mpaka sasa, na kuitaka timu ya mazungumzo iendelee na mazungumzo ya maridhiano. Kamati kuu imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano ya hadhara kitaifa itafanyika tarehe 21 Januari 2023 na utafuatiwa na uzinduzi wa mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda, na baadaye ngazi nyingine za chama zitaendelea na mikutano kwenye ngazi zao. Kamati kuu imeagiza ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara. Taarifa hii imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje wa Chadema. Sasa
Sahihi, Rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria kwa taifa, ni jambo jema. Hali kadhalika Rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kuukwamua, lakini ni dhahiri mambo haya yote yanahitaji muda na yanahitaji mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Kwa sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunalipokea jambo hili positive. Badiliko kubwa ni kwamba leo Rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza Rais.
wakati Chadema na Mbowe wakieleza haya, vyama 19 vya upinzani kupitia kwenye baraza la vyama vya siasa chini ya mwenyekiti wao waliita vyombo vya habari siku moja tu mara baada ya Rais Samia kutangaza hayo, na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa alikuwa na haya ya kuzungumza ikiwamo kuwataja Chadema. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kucomment.
Asanteni sana.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, tukisema kwamba Baraza la Vyama vya Siasa, mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuitisha kikao cha haraka na cha dharura kwa ajili ya kutoa pongezi. Nyote ni mashahidi, nchi yetu tulikuwa tunakutana kama Baraza la Vyama vya Siasa, lakini kuna wenzetu walikuwa hawashiriki kwenye vikao vya Baraza la Vyama vya Siasa, nao ni ndugu zetu wa Chadema, na hali hii haikuwa nifurahisha mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Hata viongozi wenzetu wa vyama vya siasa hawakuwa wakifurahia jambo hili, lakini ukomavu mkubwa wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaonesha kwa vitendo kuweza kukaa na wenzetu, kukaa pamoja na jana kushiriki katika tukio lililo kubwa sana lilofanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza rais. Vikao vingi vikifanyika, matukio mingi ya kitaifa, wenzetu walikuwa wanajitenga. Hatukuwa tukifurahishwa, ilikuwa ni jambo linatuumiza moyoni kabisa. Hata rais tumeona hisia zake jana, hakuwa akifurahishwa na tukio lile, lakini ni kiongozi kaonesha uwezo mkubwa, kaonesha uzalendo mkubwa wa kujishusha yeye kama rais, kama mwenyekiti wa chama chake cha CCM na kuzungumza na Watanzania wenzetu ambao ni Chadema. Na nampongeza sana mwenyekiti Mbowe pamoja na chama chake kwa kuweza kushiriki tukio lile la jana. Hii ndio siasa tunaoitaka katika taifa letu. Ndio maana sasa kwa haraka haraka kama mwenyekiti wa baraza nikawaita viongozi hawa wachache tu, lakini taratibu tutafanya, tutaitisha baraza zima la vyama vya siasa kuweza kutoa kauli ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini hapa wenye viti hawa wenzangu leo wameacha kazi zao muhimu kuja kutoa pongezi hizi. Kwa hivyo hii ni mifano kwamba wenzetu hawakuwemo kwenye shughuli zote zote, lakini leo tuko nao. Ni jambo la historia, historia kubwa sana. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, nyinyi ni muhimili mwingine wa serikali. Kwa hivyo sambazeni ujumbe huu, pelekeni taarifa zetu. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Tukae pamoja, tushindane kwa hoja, bila kugombana, bila kupigana. Kwa hivyo pongezi hizi zote ni kwa rais kuweza kuvikutanisha vyama vyote vya siasa, kukaa pamoja na kufurahi na yale mambo makubwa yaliyokuwa yakiwakereketa wananchi ameyazungumza jana, swala la katiba mpya, swala la tume huru, swala la mikutano hadhara. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza na tutaendelea kumpongeza. Mimi kwa niaba ya chama changu cha ADA TADEA kama mwenyekiti taifa, namwahidi Mheshimiwa Rais kwamba chama chetu kitampa ushirikiano wa kutosha, lakini pia namwahidi baraza la vyama vya siasa. Nimekaa na viongozi wenzangu hawa wote wamefurahi. Kwa hiyo baraza la vyama vya siasa litampa ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa Rais. Alisema mwenyekiti hapa Profesa Lipumba kwamba wako baadhi ya watu tukio lile la jana hawakufurahi, kwa sababu siku zote mnapokuwa pamoja wako watu watafurahi, lakini wako wachache watanuna. Kwa hivyo tunampongeza na sisi tutamuunga mkono. Hatuangalii itikadi za chama hapa, tunaangalia uzalendo na umoja wetu na utaifa wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Joseph Selasini, karibu.
Mwenyekiti, ninakushukuru.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo.
Hivi kitu kinaweza kuvunjika hapo.
Nani hapa?
Naomba nisimame. Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa uamuzi huu wa kuitisha kikao cha dharura, kwa sababu katika hali ya kawaida usingekiitisha, ina maana kwamba jana ukumbini tungekuwa tunajibishana na rais. Yaani baada ya kuzungumza yeye, labda sisi tungesimama kutoa maoni, lakini haikuwa hivyo kwa sababu muda haukuruhusu. Basi busara yako imekutuma kutuitisha ili tuweze kusema yale ambayo Tungemwambia rais jana. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza leo baada ya wananchi kuwa wameshasikia yale maoni ya rais na wanazungumza kwa namna mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hata kwenye mitandao. Sasa mimi nitazungumza mambo machache tu kuhusiana na yaliyotokea na ninayoyasikia. Kwanza mimi nitawarifaa kwa mwandishi mwenzenu mkongwe wa habari, anaitwa Ndimara Isaya Tegambwage. Ndimara Isaya Tegambwage ni mmoja kati ya wazee walioshiriki katika vuguvugu la mageuzi. Aliandika vitabu viwili kipindi hicho. Kitabu cha kwanza kilikuwa na title Upinzani sio uadui. Upinzani sio uadui. Alafu cha pili kilikuwa na title Tutapingana bila kupigana. Sasa nimeamua nikumbushe hiyo kwa sababu kuna watu wanasema kumsifia rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, kumuunga mkono rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ni kuweka rehani upinzani. Sasa haya ni maneno ya kushangaza, na yanashangaza kwa sababu najiuliza, hivi rais huyo huyo ambaye ni mwenyekiti wa CCM angeamua kutoruhusu hiyo mikutano, sisi wapinzani tulishajiandaa kufanya nini ili kuipata hiyo mikutano? Au hao wanaosema hivyo walishajiandaa namna gani kuipata hiyo mikutano? Mimi ninataka niwaambie ndugu zangu, rais alipoingia madarakani aliingia na neno hili, maridhiano. Na kwa nini maridhiano? Kwa sababu yeye akiwa ndani ya serikali aliona jinsi ambavyo uchangamfu wa Tanzania umepotezwa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Aliona kutoridhishwa kwa Watanzania kwa mambo mbalimbali. Lakini aliingia na neno lingine. Alisema mimi nitafungua nchi, nitafungua uchumi. Sasa ndugu zangu, maamuzi ya jana ni maamuzi mazito sana kufanywa na rais ambaye naye ana chama ambacho kiko kwenye ushindani. Mimi nataka niamini, na kwa sababu mimi nimefanya siasa, nataka waandishi wa habari muelewe, siwezi nikajiaminisha kwamba wana CCM wote na viongozi wote na mashabiki wote wa CCM wanamuunga mkono.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.